Na mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, katika dimba la Amani hapa, moja kati ya mitanange ya kukata na shoka, Taifa ya Jang'ombe mikononi mwa Dar es Salaam Young Africans. Shughuli imekuwa ni pevu kweli kweli pia, lakini tukashuhudia Ibrahim Ajib Migomba aking'arisha pia Dar es Salaam Young Africans kwa moja kati ya magoli safi kabisa katika kipindi cha kwanza. Kabla ya kipindi cha pili, fundi moja kati ya makinda haya Mkomola akiwapatia goli la pili ambalo limesimama kama goli la ushindi kwa siku ya leo. Na tumebahatika pia kuzungumza na walimu wa pande zote mbili, na kwanza tuanze na mwalimu wa timu ambayo imepoteza katika mchezo wa leo pia.
Leo tumetolewa katika mashindano. Ndio mpira ni matokeo ambayo lazima tuyakubali na tutajipanga upya.
Kwa upande wao mabingwa watetezi wa VPL kwa maana ya Vodacom Premier League, Dar es Salaam Young Africans, mwalimu wao pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Huyu hapa.
Kila tunapocheza tunakuwa na malengo. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuvuka kupiga kwenye nusu finali. Kwa hiyo mambo ya kuchukua kombe tutaangalia, tutasema baada ya kucheza mechi ya nusu finali tukipita ndio tutaongea mambo ya kuchukua kombe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa tumecheza mechi kama leo tumecheza vizuri tofauti na mechi hizi mbili za nyuma. Tokea kipindi cha kwanza angalau kulikuwa na muunganiko mzuri, tumecheza vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Lakini inaonekana kila mara unabadilisha wachezaji. Sasa labda hii unaangalia mechi gani unapanga au mikakati gani labda?
Kimsingi ni kuwa kama ukiona tumecheza mechi tatu ndani ya siku 4. Kwa hiyo wachezaji wanachoka, una fatigue. Kwa hiyo lazima angalau tuwape nafasi ya kupumzika ili wapate, kila mtu apate kutumika, na vile vile wanaopumzika waje kucheza mechi zingine hivyo hivyo.
Mechi inakuja na Singida United, moja timu ngumu na umecheza nayo ligi ya bara, labda hii unazungumzaje kwa?
Tunaheshimu Singida, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri, lakini tunajua jinsi ambavyo sisi tumejipanga tutaenda kukabiliana nao.
Tukushukuru sana pia kwa kubaki nasi mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Tukusii tuendelee kubaki nasi kutufuatilia, lakini pia usisite kuendelea kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza, hadi wakati mwingine pia.